Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Karibu katika shindano letu la nani anataka kuwa mkulima. Leo katika studio zetu tuko na Karo hapa. Karo, kwa ushindi wa shilingi milioni 1, hebu niambie sauti inayotokana na herufi ya kwanza ya maandishi. Sawa kabisa. Haya, una mifugo nyumbani Karo? Ni Krismasi na wageni wamekuja, lakini hujajiandaa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuku wako bado wako hai hai.
Hai.
Karo, sahihi kabisa. Haya, ninatumiwa kulinganisha na kufananishwa.
Au.
Au ni sawa kabisa. Karo, wewe ndio mshindi wa leo. Umejishindia nafasi ya kuwa mtangazaji katika kipindi maalum na spesheli kinachotambulikana cha ukulima.
Lakini mimi ni mtangazaji wa
Hongera Karo, karibu kwa Shamba Shape Up.
Hey. Wiki hii tuko Namanga katika kaunti ya Kajiado.
Majina naitwa Grace Saita. Mimi ni mkulima mdogo, yeah, I'm a nurse by profession. Wakati tunaeleza wagonjwa wetu wakule chakula bora, huwezi eleza mtu bila kuonyesha mfano. Sasa mfano ndio nikaingia katika farming, niwaonyeshe mfano ya hiyo chakula bora, chakula ambayo inasaidia mwili. Kwa sasa nina mahindi na maragwe na sukuma. Juzi tumekuwa na cabbages, lakini hiyo tumesha harvest. Tuko na hoho, tuko na mihogo pia na mandizi haya yote ambaye mnayaona. Vile unajua kwa kimila yetu wa Masai, kama huna mbuzi, sasa hiyo si boma.
Vizuri kukuona.
Asanti sana, hata mimi nimefurahi kuwaona.
Sasa Grace, hebu tuelezee tuko wapi haswa?
Hapa kuna town hii ndogo ambayo inaitwa Birika. Hii ambaye ni ranges inaitwa Oldonyorok.
Tuelezee habari ya ukulima wa hapa, uko katika hali gani ukulima?
Ukulima mahali hapa kwetu kidogo kuna changamoto. Kwanza ni kwa sababu ya kiangazi. Kwa hivyo tunatumia maji kidogo ile tunapata. Kama kutumia drip, kutolima sehemu kubwa ndio uweze kupatia maji hiyo sehemu ambayo umelima. Ndio.
Una changamoto yoyote?
Mboga ni kuathiriwa na wadudu.
Na ndio maana tuko hapa ili tukuongezee maarifa,
Kweli kabisa.
Asante sana.
ukuwe mtaalam kamili.
Kabisa, na huwa tutembei peke yetu, tunakuja na wataalamu ambao wakati tutakuwa tumetoka hapa, yani tutaacha maneno mazuri mazuri. Lakini kabla tujaanza lazima tukite hema yetu mahali tunaweza kujadiliana na wataalamu na pia huyu ndugu yangu.
Yes. Yes. Asante sana.
Hatutachukua muda, dakika 2-3 hivi, alafu tuje tuanze kazi. Sawa sawa.
Asante, shukrani. Haya.
Haya.
Sawa. Sehemu hizi zinaweza kuwa zimekauka na kuwa kavu. Nyasi na vichaka vinakuwa hapa ambazo mbuzi na kondoo wanakula, lakini wanahitaji kipi kingine?
Tuko naye Michael Maondo kutoka CKL Africa ambao wanasherekea miaka 120 ya utaalam wa kila kitu inayohusu mifugo. Yuko hapa kuangalia kondoo na mbuzi wa Grace na kumsaidia kupata matokeo bora kutokana nao. Hebu tuambie historia kidogo tu kuhusu mbuzi na kondoo wako.
Yes. Nilianza na kondoo tatu, ilikuwa Dorpers.
Okay.
So nimeendelea hapo, sasa tuko na karibu 14 saa hii.
Ah, naendelea vizuri.
Alafu mbuzi nayo tuko na watano. Tuna mbuzi mmoja ambaye ni wa maziwa na mtoto yake, na ile dume ambaye pia ni wa maziwa.
Yes. Yes. Ah.
Unawapatia chumvi?
Napatia chumvi mchana, tunaiacha hivyo, ndio wakikuja wanakula.
Nimeona mama ameweka mbuzi wake vizuri sana. Nimetafuta kama wako na zile zinaitwa external parasites, kupe, kiroboto, hizo zote. Nikapata mama ako perfect kabisa, ni wasafi kabisa. Nikakuja kwa mahali wanalala, nikaona kuna mambo tutapindua pindua. One, au mbuzi wake kukinyesha wananyeshewa. Nimeangalia pale chini ile mbolea pia inatoa vumbi. Hiyo vumbi inaweza kuwa inaletea mbuzi waanze kusneeze kila wakati. Kwa hivyo hiyo ni kitu tutapindua. Na mahali pia wameninio hizi miba huwa zinawadunga. Zikiwadunga hiyo inakuwa njia ya infections. So unaweza pata imefura, iko na boil, ni sababu ya kudungwa na mimba. So hizo mimba kwa boma tutatoa.
Haya.
Yes.
Hebu elezea mtaalam vile unavyowachunga mbuzi na kondoo wako kuanzia asubuhi.
Tukiamka asubuhi tunawakatia katia nyasi. Nimepanda nyasi ya Nappier grass.
Yes.
Wakati mwingine tunatoa hiyo maize stalk tunakatakatia, mandizi tunawakatakatia, na nyasi tu hii kawaida tunawawekea pahali.
Ndio.
Baada ya hiyo tunawapatia waende wajirokotee huko nje kidogo.
Ndio. Yes.
Chumvi pia ulisema unawapatia.
Kwa maana nikienda Agrovet wanasema hii ni mzuri kwa ng'ombe na kwa mbuzi.
Kulingana na utafiti wetu wa CKL Africa, chumvi ya ng'ombe huwa iko na madini inaitwa copper.
Yes.
Mbuzi akila copper kwa wingi inaweza mdhuru. Ndio sababu tumetengeneza chumvi specially kwa mbuzi na kondoo. Inaitwa extra mali.
Inalenga mbuzi na kondoo. Tunaitwa
Extra mali.
So mtu atapata mali extra.
Yes. Utapata mali extra.
Mali Extra. Hey.
Asante, asante sana.
Huwa tuna recommend kwamba mbuzi alambe 30 grams na kondoo 20 grams per day. Lakini ile mimi kama mtaalamu kulingana na ile experience nimepata kwa field, wekea kwa trough mahali, wakitoka malisho wanakuja wanakunywa maji na wanalamba chumvi kulingana na vile mwili unahitaji. Hiyo ndio ile tunaita best practice.
Mtaalamu amefurahi kuona mbuzi na kondoo wako ni wasafi.
Ndio.
Sasa unachukua hatua gani, Grace, kuwaogesha?
Wewe unafanya nini ndio wakuwe wasafi?
Kila wiki lazima tuwaoshe.
Na nimekuja na suluhisho nyingine. Hautakuwa unafanya kwa kila wiki. Kutoka CKL Africa tuko na dawa inaitwa Butox Spot On. Butox Spot On ni dawa ya kumwagilia juu ya mgongo wa mbuzi ama wa kondoo, alafu hiyo dawa inakaa kwa mwezi mzima.
Yes.
Hiyo mbuzi haitakuwa inaweza umwa na kiroboto, itakuwa inaweza umwa na kupe ama tsetse fly.
Oh.
Kwa hivyo utakuwa protected for one full month. Inaitwa Butox Spot On.
Asante sana.
Yes.
Hey, that is good.
Butox Poton.
Butox Spot On.
Na inatumika kivipi?
Yes. Kama kwa mbuzi tunaweka only 2 milliliters. Kondoo huwa wana manyoya mengi. So lazima utoe manyoya ufikie ile ngozi.
Kinyo hiyo katikati.
Pale kwa ngozi ndio unaweka hiyo dawa, lazima inguzane na ngozi yenyewe. Unamwagilia pale kwa mgongo, ile tunaita backline. Alafu sasa yenyewe dawa itaingia kwa ngozi, kwa kufuata mafuta ya ngozi ya mbuzi ama ya kondoo, itaenda mpaka ifikie mpaka kwa miguu, kwa masikio, kila mahali.
Tasafiri.
Uzuri wa hiyo dawa haingii kwa nyama, ile tunaita muscles, haingii ndani. Kwa hivyo hata uki apply kwa mbuzi wako ama kwa kondoo wako, unaweza ukamla kesho.
Oh.
Yeah. Ile tunaita withdrawal period ni 0.
Na ng'ombe?
Na ng'ombe je?
Na ng'ombe?
Hata kwa ng'ombe pia. Lakini pia kile muhimu lazima tujue uzito. Huwa tunasema kila 10 kg 1 ml. Na kuna namna ya kupima.
Yeah.
Iko na mahali kumekuwa calibrated.
Yes.
Ya markings ziko hapa, kuna 10 ml, kuna 15 ml, kuna 20 ml zikipanda hivyo.
Yes. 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 Ninaona, naona.
Tunafinya hapa.
Okay, okay.
Nikifinya Dawa itatoka hapa ipande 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 ikuje mpaka hapo 30 ml.
Imefika 30.
Sasa hiyo inatosha ng'ombe mkubwa wa 300 kgs.
Na wakati mzuri wa kutumia hiyo dawa ni wakati gani?
Asubuhi ni wakati mzuri, kukiwa kumenyesha, ngojea mifugo yako kwanza ikue, ikauke.
Ikauke.
Anafaa kuvaa nguo za kinga.
Ni muhimu wakati wote ile tunaita handling of acaricides, saa yote ujikinge. Ni vizuri ukuwe na gloves na ni vizuri ukuwe na mask.
Haya, Grace, la mwisho, nia yako ya kuwafuga hawa mbuzi na kondoo ilikuwa nini ama ni gani?
Tumaini langu ni ya kwamba nifanye kile tunaiendelea kuita kilimo ni biashara.
Ndio.
So ningependa kupata ile mbuzi ambaye ni ya hali ya juu, badala ya wao wawe wengi, lakini niwe na wale wako na quality.
Ni kweli.
Hapana quantity.
Na hiyo ndio pia kama mtaalamu, hiyo ndio ninaweza pendekeza, ndio waweze kuwahudumia vizuri, ndio waweze kuwatunza vizuri, na ndio waweze kukua na quality ile ya juu.
Kondoo na mbuzi wanalala katika kibanda cha kienyeji kilichotengenezwa kwa vichaka vya miba na hakina paa. Hii inaweza kuboreshwa na ndiyo maana tuko hapa. Muda wa ukarabati.
Ni muhimu sana kwa wanawake ambao wanamiliki mashamba kuweza kupata fedha kulingana na changamoto ambazo wanazozipitia. Je, wanawake ambao ni wakulima wanawezaje pata hizi hela? Hebu tujijuze. Ili kutufunza jinsi wakulima wanavyoweza kupata fedha, tuko naye Tom Okeyo kutoka shirika wa fedha za kilimo, wataalamu wa masuala ya fedha kwa ajili ya wakulima. Hebu tusikilize ana yapi ya kutuambia. Sasa Grace, wewe ni mkulima bora ama bora mkulima?
Yes. Mi ni mkulima bora.
Kwa nini?
Mkulima bora kwa sababu ninachukulia kwa kimaana sana ile kazi ninafanya. Nalisha raia, najilisha na ninapata mapato.
Naam.
Ehe.
Sasa niambie hapa kwa hii shamba yako, niambie ulianza kulima lini na umekuza nini, umeweka nini kwa hii shamba yako?
Yes. Ndio. Asanti sana sana sana. Hapa nilianza ukulima 2015. Ile kitu niliweka kwa hii shamba mara ya kwanza ni melon. Kwa sasa kwa vile borehole yangu imeharibika, kwa sasa nalima kiasi kidogo. Nalima sukuma, nalima hoho, nalima cabbage na ninalima mahindi kando.
Small scale.
Ndio.
Unajiona wapi miaka kadhaa inayokuja?
Wacha tuamini Mungu, Mungu atupatie miaka kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Naam.
Sasa mimi ninapojiangalia ninaona ya kwamba unajua kuna ile tunaita ecosystem. Sasa nikiwa na mimea kwa shamba, wakati nimeuza, nikitengeneza pesa vizuri, naweza pia kutengeneza nyumba ya kuku nipate kuweka kuku for example 500. Then yote unauza mara moja. Kisha hiyo pesa ambayo umepata kutoka pale, tuseme nitengeneze nyumba mzuri sana ya kondoo, wale ambaye ni quality kondoo.
Hii pesa itatoka wapi?
Sijui mahali ya kutoa pesa kwa haraka namna hiyo.
Mtaalamu wetu, umesikia jinsi ambavyo mkulima bora amesema.
Asante. Namsikia vizuri sana.
Na mimi najua umeshatembea, umefanya ukaguzi, umeona nini?
Kwanza wacha nichukue hii fursa kumpongeza mkulima hodari Grace
Chipukizi, chipukizi.
Asante.
chipukizi pia.
Si mzee.
Kwa vile nimetembea kwa shamba lake na nimefurahi sana, nimeona ako na bidii.
Tumekataa.
Nimemsikiza vizuri sana, anataka kuchukua kilimo ya kufuga kuku iwe ndio ile yenye nampatia mapato ya kila wakati, na nikimsikiza vizuri hata ni kama kuna suluhisho ambaye anaweza anza nayo kabla hata aende kwa kutafuta pesa nje. Kwa mfano tuseme Grace amesha jaribu kadri ya uwezo wake, ametengeneza nyumba ya kuku na ameweza kutafuta chakula kidogo ya hawa ng'ombe na nini. Sasa amepata upungufu, so ndio anaweza kuketi chini aseme sasa niko na changamoto labda ya chakula ya kuku, so atatengeneza mpango kama hiyo. Wewe unasema tu kuku 500 ninapata na labda shilingi 15 kila moja, unajua ni pesa ngapi?
Chakula itakugharimu pesa fulani. Unakadiria ni pesa ngapi unahitaji. Alafu ukishafanya hivyo, sasa ndio unakuja kwa benki. Benki mingi zinapenda kuchukua stakabadhi kama title deed, eh? Na tunajua kina mama wako na changamoto ya kuwa na stakabadhi kama hizo. Kwa mfano niseme vile sisi tunaifanya huko kwetu AFC, akiwa vile yeye ni mwanachama wa cooperative. Sasa hiyo cooperative ndio inakuja inachukua pesa kutoka kwetu, alafu inaenda kwao inawapatia wao, alafu wanaweza kusimamiana katika zile deni wamechukua. Hiyo ni njia moja. Njia ya pili ni ya kwamba yeye kama ako na hiyo stakabadhi pia anaweza kuja tu kwetu kibinafsi aseme, mimi niko na hii na ninahitaji senti fulani na ninaweza kuilipa kwa muda fulani, so ningeomba munisaidie. So tukipata rekodi zake tunakuja tunaangalia vile anafanya, tukiridhika tunaweza kumpatia hiyo mkopo, alafu analipa polepole, alafu tunakuwa pamoja na yeye.
Kumbuka wakulima, sio tu kuhusu kupata mikopo. Wewe kama mkulima unaweza kutumia ulichonacho shambani kupata mtaji au capital.
Tunahimiza wakulima mwanzo uangalie ni nini unaweza kufanya peke yako, alafu wakati sasa labda anataka kupanua, anaweza sasa kuja kwa benki kama sisi, shirika la kupeana mkopo kwa wakulima, ili tuweze kumsaidia. Vile tunaendelea kukua, tunaona ya kwamba rekodi ni kitu muhimu sana yenye inaweza kusaidia wakulima pia waweze kupata nafasi kupata mkopo kutoka kwa mabenki. Na sio lazima awe mhasibu, anaweza tafuta tu kitabu aseme hii page ni zile pesa zinaingia, hii page ingine ni zile pesa zinatoka, alafu kila mwezi anaweza kukadiria zile zinaingia na zile zinatoka zinakaa namna gani, na wakati labda anataka mkopo kutoka kwa benki anaweza kupeana tu hiyo kitabu, na sisi ndio tutajua vile tutafanya makadirio yetu, aone vile anaweza pata labda mkopo kutoka kwa benki.
Wakati huo huo, ili kuwalinda kondoo na mbuzi dhidi ya joto kali, tunajenga paa. Ukarabati unaendelea.
Kifuatacho baada ya mapumziko, tunaangazia viuadudu vya asili na kutengeneza saileji na hay.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko shambani kwa Grace na kazi inaendelea kwa kasi sana. Banda la mbuzi linakarabatiwa. Soko la mboga hapa ni mzuri sana. Kwa hivyo ni muhimu mkulima awe na mboga za kuuza kila siku na kuhakikisha kwamba ni salama. Lakini kungojea kwa muda mrefu baada ya kunyunyizia mboga zako kunaweza leta hasara. Je, tufanyeje? Hebu tujijuze. Tuko naye Moses Sirima kutoka Kapi, wazalishaji wa viuadudu vya asili vilivyothibitishwa. Ako hapa sio tu kutufunza zaidi kuhusu viuadudu vya asili, lakini pia kwa nini viwe chaguo letu. Grace, uko na sukuma wiki hapa.
Kabisa. Kona sukuma.
Soko liko namna gani?
Soko la sukuma hapa iko tele.
Kuna ile changamoto ambayo wanapata, wanasema hawataki hizo mboga.
Inafika wakati mwingine unakuja unakuta kuna zingine hata imeanza kukunjana, ni kama ni nyeupe na sio mzee, ni bado ni changa. So mtu anaangalia anasema hii sitaki hii, sasa anatafuta ile ambaye iko bado iko mzuri.
Na unaweza enda hasara.
Enda hasara tena sana.
Sasa wewe kama mkulima wa kilimo hai organic, ni hatua gani ambazo unachukua ukiona mboga zako haziko katika hali ya kupendeka?
Yes. Mara mingi tunajaribu kutumia ile organic ile tunajua sisi. Unachukua mikojo ya ng'ombe, unachukua pamoja na molasses, Unaiferment kwa mtungi ya 200 liters for 5 days, haipikike vizuri. Sasa tunajaribu tunapiga hiyo ndio tuweze kuhakikisha mboga yetu iko na sura mzuri.
Na inafanya kazi?
Si unaona wakati mwingine inatufail, so tunaenda saa zingine tunanunua pesticide kutoka kwa Agrovet. Ndio sasa unalete, unajaribu kuremedy, ingine inatoa kweli, lakini wakati hata umepoteza population kubwa ya mboga yako.
Asante.
Moses, bila shaka umekagua shamba.
Ni kweli tumefanya ukaguzi wa shamba. Changamoto kuu hapa ni wadudu, na tumeona wadudu wa aina tatu. So ule mdudu wa kwanza ni huyu mdudu anaitwa vithiripi ama wanasema thrips kwa English.
Thrips.
So na ukiangalia vizuri utaona wale wadudu wadogo wadogo hapa. Ni vigumu sana kuona na macho, but unaweza ona ndio hawa wadogo kabisa, hawa wanaita thrips. So unaweza ona ile effect ama madhara ambayo imesababisha katika matawi haya ya sukuma.
Kabisa.
So wadudu wa pili ambao ni changamoto ambayo pia tumeona hapa wanaitwa wadudu mafuta ama wale wanaitwa aphids.
Aha.
Aphids, eh? Unaona kama hili tawi vile limejikunja hivi, kwa kimombo tunasema curling. So hii inasababishwa na hao wadudu.
Kujikunja.
So unaona hao ndio wanaitwa aphids, ndio hawa hata wanaonekana hapa. Hawa ni wakubwa kidogo, unaweza waona. Hawa wanaitwa aphids, eh?
Kabisa.
Hata huku nyuma wako, hawa ndio hawa aphids. So hii ndio changamoto ya pili ambayo Grace tumeona kwa shamba yako.
Okay.
Then changamoto ya tatu ya wadudu ambayo tumeona ni hawa. Hawa kwa kimombo wanaitwa diamond bark moth.
Aha.
Diamond bark moth. So ile stage yake ambayo ile inaitwa larva stage ama caterpillars wake ndio wanatoboa hivi mashimo. Hao wadudu watatu wote ambao ni changamoto katika shamba la Grace wanaweza sababisha mazao yake irudi chini sana sana.
Haya basi, tupatie suluhisho Moses.
Kutoka kampuni inaitwa Kapi Limited tuko na suluhisho, na suluhisho ni hii dawa ambayo inaitwa Agripest Organic 75 EC. Agripest Organic 75 EC. Hii ni dawa ambayo tunatengeneza na mbegu ya mti ambayo inaitwa Croton.
Dawa yenyewe inafanya kazi kivipi?
Dawa yenyewe ni dawa ambayo iko na ufanisi mkubwa sana ama effectiveness. Then ni dawa ambayo ni salama kwa mkulima kutumia. Kuna vile tunaangalia usalama wa dawa. Kwa mfano, ukitaka kujua dawa ambayo ni salama kutumia kwa soko, unaangalia hapa chini, utaona hii ambayo imeandikwa tahadhari, hii rangi ya kijani hapa chini. Hii rangi inamaanisha hiyo dawa ni salama.
Inatumika namna gani na mkulima anafaa kujikinga?
Hii dawa wanatumia mililita 60 kwa lita 20 ya maji. Na tunasema kwamba wakati unanyunyiza hii dawa, ni dawa ambayo inaua kwa mguzo. Unyunyize huko chini, uspray chini ya matawi vizuri, kwa sababu hao wadudu wengi wanajificha huko chini. Alafu spray juu vizuri. Yaani tunaita complete coverage, kila sehemu ya mmea kwa matawi na kwa ile stem yake. Dawa ifanye nini?
Aha.
Ishike vizuri. Uhakikishe kwamba unapiga hiyo dawa, unanyunyiza hiyo dawa asubuhi mapema ama jioni, ndio dawa iweze kufanya kazi vizuri na isisababishe madhara yoyote kwa mmea, kwa sababu ukinyunyiza kwa wakati wa jua, jua inaweza choma hiyo mmea na dawa pia iweze kufanya vizuri. Bado mkulima atatumia zile vifaa za kujikinga, personal protective equipment, kwa sababu ni salama baada ya masaa 24.
24.
So bado atatumia zile vifaa za kujikinga.
Sasa ukiangalia shamba la Grace kuna mimea tofauti tofauti. Hii dawa itatumika kwa mimea yote.
Hiyo dawa iko na ufanisi mkubwa vile tumesema, na tena hiyo dawa iko na upana mrefu, yani iko broad spectrum. So wakati unatumia Agripest Organic 75 EC inaua wadudu wengi. Changamoto ambayo uko nayo kwa wale thrips, uko na aphids, uko na DBM, hii dawa moja imetosha hao.
Yes. Okay.
Yes. Na hata kwa ile mimea ingine ambayo unapanda kando na sukuma kama mahindi, hiyo folium umetaja kuhusu maneno ya spider mites, bado hiyo dawa moja inatumika pale.
Yes.
Kwa sababu ya hiyo, badala ya kununua kila dawa, unajua kemikali nyingi unanunua moja, vile umesema moja hii ni ya folium, nyingine nyingi zake ni hivyo.
Yes.
So lakini utahitaji dawa moja ambayo ni salama, ambayo inafanya kazi, ambayo inafanya kwa wadudu wengi.
Kutoka kuboresha mboga hadi kukarabati banda la mbuzi, hakuna tena sakafu za vumbi. Lakini hayo siyo yote.
Kumbuka kujiandaa kwa misimu ya ukame ambapo nyasi ni hadimu kupatikana kwa ng'ombe kula. Unaweza kutengeneza silage kutoka kwenye nyasi kama Nappier na bracharia au mahindi machanga. Hii hapa jinsi. Kwanza unahitaji kukatakata nyasi au mahindi mabichi.
Kwenye ndoo, changanya lita 3 za maji na lita 1 sukari nguru au molasses. Chukua gunia kubwa la plastiki ambalo linaingia kilo 600. Jaza gunia kwa ndoo ya kilo 70 ya nyasi zilizokatakatwa mara mbili. Ongeza ndani mchanganyiko wa theluthi 3 maji na theluthi 1 sukari nguru. Shindilia kila kitu. Narudia hatua hii hadi gunia ijae. Sukari nguru inasaidia hatua ya kuchachusha. Funga vizuri sehemu ya juu ya gunia ili hewa isiingie. Hii itasaidia nyasi kuchachuka na kukaa muda mrefu. Weka kifaa kizito au matofali mazito juu ya gunia. Kumbuka, hifadhi magunia yakiwa yamenyanyuliwa kutoka sakafuni ili wadudu wasiingie. Silage yako itakuwa tayari ndani ya siku 21, lakini kama gunia litabaki limefungwa, inaweza kukaa hadi miaka 5.
Kutumia nyasi zako kutengeneza hei ni njia ya kijanja ya kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Kata nyasi zako kabla hazijakomaa kupindukia, wakati bado zina virutubisho vingi. Sasa unaweza kutengeneza hei. Baada ya kukata, acha nyasi kwenye jua kwa siku 3. Geuza hei kila siku ili ikauke haraka na isioze. Nyasi zako zinavyokauka kwa haraka ndivyo kiwango cha ubora cha hei yako. Kutengeneza fundo, jenga fremu ya mbao yenye urefu wa futi 3, upana wa futi 2 na kimo cha futi 1.5. Weka kamba ndani ya fremu kama hivi na ongeza nyasi. Shindilia nyingi uwezavyo. Ruka juu chini kwenye nyasi. Mara baada ya kushindilia nyasi nyingi uwezavyo, funga kamba na nyanyua kutoka kwenye fremu ya mbao. Hifadhi fundo za hei kwenye eneo kavu lililofunikwa na mbali na ardhi kwa hadi miezi 6.
Sakafu limekamilika, kuta tayari, gate tayari, paa hakika tayari, na wenyewe wanaingia ndani. Kuna hewa nzuri na baridi. Wanawaza nini?
Yangu ni kusema shukrani, mmekuja mkanifungua macho. Yangu ni kuwaombea Mungu awapatie moyo huo huo na msaidie wengi, kwa sababu najua kuna wengi pia wanahitaji msaada.
Tutaonana wakati mwingine katika Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.